Sawa. Katibu wetu wa chama Mheshimiwa Hassan Omar Sarai, Mheshimiwa Spika wa Senate Amason Jeffah Kingi, Mheshimiwa Gavana wa Kwale Mama Fatma Achani, Gavana wa Lamu ambaye pia ndiye Deputy Party Leader, wabunge wetu waheshimiwa hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Faisal, waheshimiwa wale wajumbe wa wodi MCAs, viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi na wakereketwa na viongozi wa UDA mashinani, hamjambo? Kwale hoye! Kwale hoye! Nikisema harambee na nyinyi mnasema, nikisema UDA mtasema nini? Nikisema kazi ni kazi, harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mama Achani aendelee? UDA iendelee isiendelee? Tu nafasi hii fupi, kwa sababu hii misururu ya mikutano tumetembea sana. Tulianza pale Taita Taveta, tukaenda Lamu, tukaja hapa Tana River, jana tulikuwa Kilifi na leo tuko hapa Kwale. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya Jumanne tutakuwa Mombasa. Na Mheshimiwa Rais aliweza kunituma kuwa coordinator mshirikishi na hawa viongozi wenzangu wa chama pamoja na Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuungana pamoja, tuweke hamasa na tuweke nguvu katika chama. Kwa hivyo tukiwa hapa leo hapa Kwale, tuko hapa rasmi tukifanya kazi ya kuhakikisha kila mmoja wenu ameelewa mambo ya chama cha UDA. Na nataka kuchukua nafasi ya kwanza kuweza kuwashukuru wale viongozi wetu wa chama wa kitaifa. Shukuru ndugu yangu Amason Jeffah Kingi ambaye ni spika wa Seneti, lakini pamoja na hayo anatenga muda ili tuweze kushirikiana kwa hii zoezi. Na namshukuru pia vile vile Mheshimiwa Spika kwa sababu hapo awali yeye alikuwa kiongozi wa chama cha PAA, lakini baada ya mazungumzo ya kina tukaona kwamba chama ya kitaifa ni muhimu zaidi, na yeye akachukua uamuzi na wale members wake kuingia ndani ya chama cha UDA. Kwa hivyo chama chetu kinazidi kupata nguvu. Na nikiwa hapa pia nimshukuru sana mustahiki gavana wa Kwale kwa vile ambayo ameweza kujumuisha viongozi wote, hata wale ambao walikuwa chama tofauti. Sasa kila mtu tunashirikiana ndani ya chama cha UDA. Na umuhimu wa chama cha UDA ni muhimu zaidi kwa sababu hii serikali ya Jamhuri ya Kenya ambayo rais wetu Daktari William Samoei Ruto anaongoza, yeye ndiyo kiongozi wa chama cha UDA. Kwa hivyo nataka kuwaeleza kwamba hivi leo mkiketi hapa, kila mmoja wenu usiketi hapa kwa unyonge, Usiketi hapa kwa kujikunja, kwa sababu wewe ndio mwanachama, wewe ni kiongozi wa chama ambayo ndiyo inaendesha serikali ya Kenya. Kwa hivyo wewe ujisikie kabisa, ukanyage nchi hii, ukanyage sehemu yenu bila kuwa na wasiwasi, na uwe kifua mbele, kwa sababu mwana UDA, kiongozi wa UDA, wewe ndio sasa umeunda serikali ya hii chama. Kwa hivyo tuketi hapa tumeitana ili kwanza kutafuta namna ya kuweka nguvu chama chetu. Na wakati tunaweka nguvu chama chetu, sisi tunajua kwamba hiki chama na kiongozi wetu Daktari William Samoei Ruto kutoka hii nchi ijinyakulie uhuru, kumekuwa na matatizo mengi ya kimaendeleo, kumekuwa na matatizo mengi ya kujumuishana katika uongozi. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndo ameleta mabadiliko makubwa ya kujumuisha jamii za Kenya. Ile sehemu ilikuwa imewachwa nyuma, hivi sasa rais wetu anahakikisha wanafikiwa na maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sisi tukiwa Kwale, tukiwa Pwani, mimi nataka kuwahakikishia Kwale na Pwani nzima imejumuishwa na iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na ndio maana tunapozungumza hapa na hata wale wapinzani wetu hawana sera, hawana mpango, hawana mfano, hawana track record. Ile wamebobea nayo ni matusi na kuwagawa wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri amehakikisha lile ambalo linafanyika bara linafanyika pwani, lile ambalo linafanyika Ziwa Victoria linafanyika Mlima Kenya, lile ambalo linafanyika magharibi linafanyika kaskazini, lile ambalo linafanyika kaskazini linafanyika kaskazini mashariki na kaskazini kusini, ili kuhakikisha Jamhuri ya Kenya tumekuwa kitu kimoja. Na nyinyi mnaona mifano, kwa sababu mambo ya serikali si mambo ya kupayuka, ni mambo ya kuhakikisha tunayaona yanayofanyika. Hapa White House ni mfano mzuri. Kuna nyumba zinajengwa hapo, kuna nyumba zinajengwa Mombasa, kuna nyumba zinajengwa Kilifi, kuna nyumba zinajengwa kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hapa Mwambao tuko sana jasiri kwa mambo ya uchumi samawati, na Mheshimiwa Rais amewekeza hilo zaidi. Hapa Shimoni port imekamilika kwa 2.7 billion. Hapa Mombasa, bandari ya Mombasa inazidi kupanuliwa. Hapa Mombasa vile vile Mheshimiwa Rais amehakikisha anabuni yale mambo ya Special Economic Zone. Kwa hivyo Dongo Kundu Economic Zone tayari wamewekeana sahihi na serikali ya Kenya, wale watu wa Afrexim kwa uwekezaji wa zaidi ya bilioni 30. Kule Lamu Port hivi majuzi imekuwa inajulikana sana. Meli zote ambayo haziwezi kupita kwa sababu ya vita ya Iran wamelete magari hapo Lamu zaidi ya 4,000. Wale wengine madhalimu walikuwa wanataka kudhulumu watu wa pwani, ati barabara ile Northern Corridor waliweka ya Maram. Mheshimiwa Rais ameigeuza ni barabara ya lami. Hayo ndiyo maendeleo mengi ambayo rais wetu anaendelea kutekeleza, na tukayataja hapa yatakuwa ya kukesha, kwa sababu tunaelewa kwamba Kila sehemu ya taifa la Kenya imeweza kufikiwa na Daktari William Samoei Ruto. Katika mambo ya uongozi, Mheshimiwa Rais amehakikisha anajumuisha. Mbali na ile kura tulipiga 2022, Mheshimiwa Rais ameteua wapwani zaidi ya 106 katika serikali yake. Ruto aendelee asiendelee? Kwa hivyo tunapozungumzia two term, hatuzungumzi tu maneno, tunazungumza two term kwa vitendo ya rais. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Rais wa Jamhuri ya Kenya wakati amenituma kuongoza jopo hili pamoja na ndugu yangu spika na wale wengine wote, ujumbe mzito ni kwamba chama ya UDA wakati huu ambao sasa tunapatia nguvu chama pale mashinani ni muhimu sana, pale polling center ni muhimu sana, na ndio maana tumewaita hapa tuwajulishe tarehe 23 kuna uchaguzi. Ule uchaguzi si wa kawaida, ni uchaguzi wewe uwe kiongozi wa chama tawala. Kwa hivyo unaporudi pale uhakikishe unaongea na wenzako wakuchague, na uchaguzi itaendelea, itafika kwa kaunti, alafu itaendelea mbele. Lakini jambo muhimu sana, chama ya UDA sasa ndiyo imerudi kujiunda na imerudi kupatia nguvu. Kwa hivyo usiwe unakuwa na wasiwasi. Kuna wale ambao wanasimama viti MCA kama watano wanne. Wakati ukifika, wewe zungumza na wananchi, kwa sababu chama itakupatia nafasi sawa, ili yule mshindi ndio tunapeleka mbele kufanyia kampeni, ili kampeni yetu sasa inakuwa na nguvu, na tutaivalia njuga kuanzia MCA hadi rais awe ni mwanachama na kiongozi wa UDA achaguliwe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wale walikuwa na dukuduku, msiwe na wasiwasi. Wale walikuwa na tishwa na vitisho na vyama vingine, mimi nataka kutangaza hakuna vitisho, sote tunarudi kwa wananchi. Na mimi najua UDA iko na nguvu, iko na nguvu, haina nguvu? Si ni chama ya rais, party leader ni rais, itakuwa inakuwa na unyonge kweli? Jambo la pili muhimu, hapa Kwale tuna gavana wetu, na kufikia sasa sisi tunajua gavana wetu anaendelea na kazi vizuri. Ni kweli si kweli? Hatuachani na achani kazi, ni tolwa si tolwa, ni tolwa si tolwa. Sasa wale ambao wanakejeli, sisi tunataka kuwaeleza kwamba huyu gavana Achani anatambuliwa kitaifa, anatambuliwa kwa kazi yake. Wamama wengi hapa sasa wako kwa kampuni, ni kweli si kweli? Lakini pamoja na hayo, gavana amehakikisha analeta ushirikiano wa karibu na serikali ya kitaifa, na ndio maana wakati tuliweka formula ya kugawa mali, mambo ya royalties ya madini, Mama Fatma Achani gavana wetu amehakikisha hiyo haki imepatikana. Akaongea na rais kwa summit, akaongea na rais kwa kila mkutano. Sasa haki imepatikana, haijapatikana? Kwa hivyo hatutaki matamshi ya uchochezi. Wale ambao wanatafuta kiti ya gavana wafanye mambo yao, walete sera yao, wasiwe wa kudhalilisha mama. Na tunajua kwamba kura ya mwaka ujao haizungumzwi kwa umbea. Kura ya mwaka ujao inazungumzwa kwa track record. Ni kweli si kweli? Kama anataka kiti aseme amefanya nini. Kama anataka kiti aonyeshe mfano. Si hiyo ndiyo maneno? Vile vile kura ya urais haitapigwa kwa makabila, kwa sera ya ukabila, kwa sera ya kuwagawanya Wakenya.
Kura ya rais inapigwa kwa yule ako na track record. Sisi wa Kenya kwa miaka mingi watu wamefanya sarakasi kuweka kimbunga wakati wa siasa, na huo wakati sasa umekwisha. Ndio tunauliza wale wapinzani, na wapinzani sio wapya, sio wageni, wamekuweko kwa viti. Ni kweli si kweli? Si hiyo timu ilikuwa na makamu wa rais pia ako huko. Kuna mwingine deputy president alishindwa na kazi pia akaenda huko. Kuna wengine walikuwa mawaziri wako timu hiyo. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wako na mfano hapa Pwani? Wako na kitu ya kuonyesha? Leo wanaweza kutuonyesha jambo lolote? Kwanza nimeona masheki hapa na masheki wetu wamenawiri na nawaona wako sawa, wako sawa, wako sawa. Zamani za uongozi wa wale wapinzani, hawa watu viongozi wa dini wengi walipotea hapa Pwani. Ni kweli si kweli? Lakini kutoka Mheshimiwa Ruto achukue hatamu ya uongozi na Muislamu amepotea. Kwanza Mheshimiwa Ruto ameweka mazingira kwa Waislamu. Kule Saudi Arabia sasa kuna ofisi Mecca. Mheshimiwa Ruto ameteua Waislamu, amewaweka karibu, wakati wale wapinzani hali zao ilikuwa kuwadhalilisha. Kwa hivyo mimi nawaeleza hapa, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na timu yao hawana jipya, hawana sura ya Pwani, hawana sera ya Pwani, hawana sera ya Kenya, hawana mpango wa Kenya. Wao mpango wao ni kugawa wananchi, mpango wao ni kugawa maeneo. Nyinyi mtakubali kugawanywa? Mtakubali kugawanywa? Si hapa Diani tuko na kila mtu, hapa Pwani tuko na kila mtu. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Hebu nione tutam ya Ruto aendelee asiendelee? Achani ni tolwa sitolwa? Tutam aendelee asiendelee? Na Chikosi aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee Chikosi? Na Chiforomodo aendelee asiendelee? Chiforomodo aendelee asiendelee? Na huyu Faisal si yako hapa na sisi? Si huyu ndio first born wetu hapa wa UDA? Aendelee asiendelee? Unajua huyu Faisal ni maalum sana kwa sababu wakati alisimama kiti ya Msambweni, na nyinyi wa mtu wa Msambweni si mko hapa? Wale ndugu zetu wapinzani walikuja na nguvu. Ni kweli si kweli? Walikuja na nguvu ya serikali, wakaja na nguvu ya pesa, na mimi na gavana huyu Mheshimiwa Achani tukashika mkono Faisal. Si sasa ni mbunge wenu? Aendelee asiendelee? Aendelee ama arudi kwa wale? Aendelee ama arudi kwa wale? Si aendelee vizuri? Kwa hivyo Faisal, watu wamesema uendelee, lakini ukae kwa line. Akae kwa line. Hebu nione akae kwa line, akae kwa line. Asikanyage mbili mbili. Akae kwa line. Abaki pale. Basi naona wananchi wamesema namna hiyo. Kwa hivyo Ruto aendelee asiendelee? Kwa hivyo ndio maana leo tumekuja hapa na ujumbe wa rais. Hakuna maneno ya kusemekana maeneo mengine yatatengwa ili kusimamisha wengine. Mwananchi ndiye mfalme na mwananchi ndiye ataamua namna hiyo. Kwa hivyo kusiwe na porojo nyingine ambayo inavunja moyo watu. Chama cha UDA kiko imara, kitakuwa na viongozi imara, watachaguana, watapambana na watashinda uchaguzi. Ama nyinyi mnafikiri UDA inaweza shindwa na mtu? Iendelee isiendelee? Haya, mama wanaweza wawezi?
Wale wanakunywa chai na maji si wameanguka tayari? Si wameanguka tayari? Nasikia huko Nairobi siku hizi chai iko ya Waswahili wengi huko kwa sababu ya njama nyingi, lakini si tunaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nisingependa kuendelea sana, lakini nasisitiza kwamba mambo ya grassroots election ni muhimu. Na sisi tumefanya mikutano leo, mikutano itaendelea. Hii raundi ya kaunti 6 bado tutaendelea nayo ili tuhakikishe tumeweka hamasa ya kutosha. Tunajua kwamba kuna wengine wanataka kututoa kwa timing, watupeleke siasa ya matusi. Mheshimiwa Ruto siye mtu ya matusi. Gavana Fatuma Achani sio watu wa matusi. Viongozi wa UDA sio wa matusi. Hawa ni viongozi wenye ustaarabu. Kwa hivyo wakati wanatuita kwa contest ya matusi, tutawaeleza ni kwa sababu hawana kazi waliofanya, na sisi tuendelee na kazi. Na kwa sababu hiyo ningependa kukomea hapa, na nimshukuru pia Senator Mandago ambaye tumehudumu na yeye akiwa governor, na Mwenyezi Mungu yale maombi hawa wa Kwale wamesema amen. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ni nafasi yangu hivi sasa kumkaribisha ndugu yangu Amason Jeffa Kingi ambaye pia naye alihudumu mara mbili kule governor wa Kilifi na sasa anaongoza bunge la Seneti. Na wakati impeachment ilifanyika ndani ya bunge la Seneti. Kwa hivyo Gachagua, watu hawajasahau kwamba you are an impeached leader na huwezi kuongoza taifa la Kenya. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana Kwale. Karibu sana. Welcome, welcome.